Nazikumbuka ndoto, nitazitimiza ndoto kama kawaida. This is Harmsmunga the multi talented Ngeza Thupa.
Richare Tupa kabisa.
Eh? Bwana, siku ya leo nimefanikiwa hapa kupatana na Timats, jamaa mwenyewe wa Ngeza Thupa. Lakini kabla hatujaendelea na interview, nikukumbushe kitu kimoja. Iwapo bado hauja subscribe kwenye YouTube channel ya Radio Kaya, wakati ni sasa. This is Kaya Digital, na kama kawaida this is how we do it. Bwana, karibu sana. Inakuwaje bro?
Poa nambia.
Safi tu.
Niko poa pia.
Mambo yente, mambo shega.
Fresh kabisa yani.
Barida.
Nambie mzee baba.
Mwanangu, najua nikikuona nahisi kucheka tu.
Kwa sababu ni sijui so nacheka
Like nikikuona tu nahisi kucheka, sijajua ni kwa sababu gani.
Okay, ni kwa sababu pia niko na utukufu na Mwenyezi Mungu ananijalia kila kukicha.
Uko na nini?
Utukufu mwingi, unajua utukufu ni upendo bro.
Utukufu mwingi.
Yeah, niko na upendo mwingi
Na kila mmoja ama upendo mwingi wewe mwenyewe.
kwa kila mtu, ndo manake watu wakiniona sio peke yako wananiambia hivyo. Yeah, yeah.
Okay. Tuanzie hapa, Ngeza Thupa. Ni mbona Ngeza Thupa?
Yeah, kwa sababu ni Ngeza Thupa ni ngoma by the way, ni song ambayo ilinifanya mpaka mimi naitwa hilo jina, but ni ngoma, ni jina la ngoma. Yeah, mimi mwenyewe kama kawaida Timats au sio, but ni ngoma ambayo ilinifanya mpaka nikaitwa hilo jina. Yeah.
Okay.
Yeah, Ngeza Thupa.
So Ngeza Thupa ni project ambayo uliimba pale na ikakufanya ukashika jina la Ngeza Thupa.
Yeah, pia.
Okay, lakini mbona sasa, mbona ukaamua kufanya project ya Ngeza Thupa? Ama ilikuwa dhamira yake kwa jamii ilikuwa gani?
Yeah, kwa dhamira, unajua bro, kila mmoja anayetafuta huwa yuko na mbinu na mbinde za kutafuta. So mimi katika kujitafuta nikapatikana kule, hata mimi mwenyewe najishangaa, ila nimefanya kitu kizuri, ndo manake watu wanakakipenda. Unaona, yeah.
So far iko na views ngapi YouTube video ya Ngeza Thupa?
10K iko na miezi miwili, yeah.
Iko na miezi miwili. Actually that's a good thing. Japo kwa wale wengine watasema sasa 10K ni nini, but that's a step bro. Okay, labda pengine utuelezee your journey kufikia sasa, kwa sababu sija kujua leo bro.
Okay, yeah.
Lakini kwa faida yule ambaye ndio utazama pale sasa hivi, umwambie tu wewe ulianzia wapi, unaitwa mwanzo unaitwa nani kamili, ukaanzia wapi na hadi leo umefikiaje hapa?
Mimi naitwa Paul Kahindi Mranja. Yeah, lakini katika kulikuwa na jamaa anaitwa Smart. Mimi nimegrow sana kuongea Kichanga. Sasa nikiita lazima ile T na S na I itabaki. Ndio watu wakaniita Timats. Na mimi hilo jina sikulipenda, lakini kwa vile jina unaambiwa jina ambalo hulipendi lazima litashika. Yeah, na liliposhika mimi nikaendelea hivyo hivyo na hilo jina na nikalikubali. Yeah. Yeah, mpaka leo.
So kakubali jina la Timats.
Yeah.
Okay, your journey ya music sasa hivi. Mimi nina miaka zaidi ya 3 tangu nikujue. Labda pengine kwa faida ya mtazamaji umuelezee tu.
Okay, kwa sorry, rudia.
Okay, umuelezee mtazamaji safari yako ya muziki kufikia sasa ilikuwaje mpaka sasa?
Si rahisi, si rahisi kwa sababu anaingia vitani, haendi kwa sababu ya ushindi, anaenda kwa sababu ya ushindi, lakini kule kwa vita sasa kuna mbinde, so si rahisi kabisa. Ila mpaka hapa nimefika, naweza kusema ni neema za Mwenyezi Mungu na watu wanaonipenda na pia watu wangu wa karibu ambao tunafanya nao kazi, ndo mpaka leo nimefika hapa. Yeah.
Ananesa.
Hiyo ndo ngoma kwanza kabisa kufanya na producer Most Touch Ananesa. Ni ngoma ambayo ilinifanya Malindi nikapata tour nyingi sana za radio, na ni ngoma ambayo ilinifanya mpaka nikaitwa kuna radio fulani nikaenda kulaunch. Jina hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Ananesa, ndo manake nikapata ile hiyo ilifanya vizuri katika hiyo kituo cha radio, ndo manake nikaitwa nikaenda kuilaunch hiyo radio ya.
Right. Kuna muda hapo nyuma ambapo tulikuja tukapata kwamba unafanya kazi na baadhi ya wasanii ikiwemo Chilibasi. Vipi labda pengine mwingiliano wa wewe na Chilibasi ikizingatiwa kwamba Chilibasi ni msanii wa Bango?
Okay, Chilibasi ni mtu ambaye amegrow home. Nimekuwa naye kama ndugu yangu, unaona. So alipokuwa na grow yeye mwenyewe alikuwa yuko na ndoto ya walimu yule. Alianza kuwa mwalimu, akawa dokta, unaona. Sasa huko kwa usanii ni kipaji kilikuwa hapo, mazoezi tunaenda pamoja, but vocals, akiimba ilikuwa ana sound kama Kama nini, kama Mzengala. Na kuna ngoma moja Mzengala alikuwa anaipenda sana mpaka hivi leo.
Gani?
Sijui binadamu sijui nini hiyo ngoma, unajua sikube sana kule.
Right.
Yeah, lakini yeye alikuwa akisound sana. Yani like Mzengala, unaona.
Right.
So tulivyokuwa tuna grow ndo hivyo, akaja akafanya Tito, ndo ngoma yake ya kwanza. Tito leo karibu mlango uko wazi, hiyo ndo ngoma yake ya kwanza.
Right.
Unaona, eh? Mimi sasa namfuatafuata ile tuna yani anaenda mazoezi tuko pamoja nini na nini, alivyo rekodi ngoma yake ya kwanza hiyo Tito, ndo manake akajaza Tito, yani ile kurekodi nini, ndo Valentine ikaja ikamtoa.
Right.
Kutoa Valentine akaja nipata to naimba. Akasikia hizi ngoma ya Nanesa, unaona, ndo akasema bro, basi ukipata time wewe tufanye kazi. Ndo manake tukafanya ngoma Sitadondoka, na ilidondoka na ikafanya vizuri.
Right.
Yeah.
Ilidondoka ngoma yenyewe.
Na ikafanya vizuri.
Alright, bila shaka tunazidi kupiga story naye hapa Timatsi ambaye sasa hivi wengi wanamjua actually kwa sababu ni jamaa ambaye ana vituko sana. Bro, mbali na muziki tumeona ukifanya vitu vingine amazing sana pale TikTok. Alafu una matusi? Sema una matusi bro.
Mi angalia, mi by the way TikTok nimefanya kuingizwa, ilikuwa si hobby yangu kwa sababu nilifanya vichekesho vikawa vinaenda, kile cha kupiga mwenzangu kwa chakula. Unaona, mi nilikuwa siko TikTok. Mi TikTok niko na mwezi tu bro. But wale watu ambao niko nao time na hii inaelekea hata leo unaweza fungua ikawa imefika 10K view, followers wamenifollow, alafu kwa like niko na more than, so ni watu ambao yaani naweza kusema sana watu wa TikTok na appreciate kwa sababu ni kitu ambacho fanya kuingizwa nikaingia mzima mzima, na nashukuru mzima mzima.
Uliingizwa au ukaingia mzima mzima? Content yako pale TikTok bro, hebu tuizungumzie kidogo.
Yeah.
Tumekuona pia ukifanya kazi na jamaa fulani ambaye anaitwa Kingi za Kunona.
Yeah.
Mwingiliano wa wewe na yeye imekuwaje kwaje?
Ya mwingiliano wa mimi na Zakunona ni mtu wa kwanza kuwa nilikuwa natoa video yangu ya Ngeza Tupa. Mtu wa kwanza kumpigia simu ni yule jamaa, na by the way popote alipo pia Mwenyezi Mungu amlinde na awe na moyo huo, kwa sababu ni mtu ambaye hana madharau. Mimi nilimpigia simu nikamwambia bro, nahitaji support, unifanyie tu challenge ngoma yangu Ngeza Tupa. Akasema sasa mimi sifanyi kila ngoma, but kama ni nzuri hiyo ngoma hata kesho unaniona nimeifanya. Unaona, mimi ni mgeni sasa kule TikTok, nataka ule mpenyo. Sasa nilivyomtumia ile ngoma, kesho yake saa 4 nikaona amefanya challenge. Tena akanipigia simu akasema eka sound alafu mimi nitakufanyia, hakuongea mambo mengi. Ilivyofika siku ya tatu hiyo ngoma kwa tamaduni, kuna ile show ile ya sijui inaitwa TikTok, Mijikenda, na nilivyo perform pale kila mmoja alikuwa anaimba, ili trend na siku mbili.
Umejikenda TikTok. Right.
Yeah.
Okay, mapokezi yake actually yalikuwa mazuri sana kwa sababu nikitazama ni ngoma ambayo ilifanya poa sana. Hivi majuzi tuliona kwamba ulikuwa pale Radio Kaya bro.
Yep, Radio Kaya.
Inamaanisha kwamba hiyo ni hatua kubwa sana ambayo umepiga sasa hivi.
Na sio ni hatua ambayo yani ni hatua ambayo nilipiga ndio, na naelekea kupiga kwa sababu time na hata ukiangalia muonekano wa ma-t-shirt au sio, hii ni kampuni yangu bro.
Ulipiga. Ngeza Tupa Company.
Ngeza Tupa Limited, yani fresh yani. Unaona, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni duka nimelifungua. Unaona, niko na hiyo mashine ya kuprinti, nimeajiri mwenzangu pia mimi.
Right.
So ni hatua sababu yeye anakula kupitia kwangu.
Exactly.
Na hata leo nikasema nalala mpaka kesho asubuhi, lakini najua kuna mahali nimeingiza pesa. Hii t-shirt unayoiona bro ni 800. Mimi nilianza na t-shirt 40 zikanunuliwa mbuzi wengi zote kwa sababu ile ngoma.
Okay.
Unaona, na mimi nilipeleka mzigo. Sawa, mbuzi wengi wakachukua. Na appreciate dadangu kwa sababu yeye alinipigia simu. Hii t-shirt mara ya kwanza kuitoa ilivaliwa na Zakunona kwa sababu najua ni mtu gani kwenye TikTok.
Right.
Unaona, ni mtu ambaye by the way na appreciate sana ule boy because ni mtu ambaye okay, amependwa TikTok. So unajua mtu anasema kama umwezi ungana naye.
Kweli.
So mimi nilijaribu lakini nikajua huyu jamaa anaweza penya kupitia Na ule mtazamo wangu ukawa kweli.
Alright.
Nikanunua t-shirt moja nikampatia, nikamwambia bro, nataka kuanzisha hii, lakini wewe vaa nione itapokelewa vipi. Siku ya pili alipovaa, siku ya pili nikapigiwa simu na dem mwingine yuko Saudi, lakini yuko na mango ya mbuzi wengi. Akanipigia simu akasema, hii ngoma nasikia mimi by the way sikujui, tumefanya kujuana kwa TikTok, nilisikia ulitaja mbuzi wengi, nataka t-shirt 4 nipelekee.
Alright.
Na hizi ni 888. So nikaongeza mzigo, nashukuru Mwenyezi Mungu nimepiga hatua, niko na mashine yangu, niko na duka langu Likoni nimefungua. So yeah, Mungu anazidi ku nini.
So that's an improvement. Alright, tukuje back kwenye mziki bro. Kuna issues kwamba wasanii wengi sana wakuaga na bifu. Vipi, ushaijipata kwenye bifu labda?
Mimi sina mwanzo wewe mwenye atanifanyia bifu mimi hata.
Pengine watu wakufanyie bifu bro, unafanya kitu kizuri.
Okay, sawa, kila mmoja yuko na nia na malengo na madhumuni. So kama wako by the way, kama venye unavyosema, lakini mimi kwangu hakuna. Mi kila mmoja nayemuona ndugu yangu, rafiki yangu. Yeah.
Alright bro, watoto wa kike hawalali pale nje. Vipi kiupande wako?
Watoto wa kike ndo mama zetu, na appreciate sana hilo. Ndo mama zetu, ndo wamenifanya mpaka wamenifikisha hapa. By the way, mimi watu wengi hata ukienda ukiangalia challenge zangu ni wa madada. Na appreciate madada zetu wanafanya kazi nzuri.
Alright.
Ijapo tu ukiwa na nia na malengo na madhumuni, ukijua huu ni nani kwako. Yeah. So ukivaa ule husika kusema yeye lazima, itakuwa si vizuri, lakini appreciate akifanya challenge. Mimi huaga na comment challenge zangu, asante, kama kuna nyingine nitakualika. Okay, ukifanya nyingine fanya tena, ama uiweke, mimi nitafanya. Ndio manake yani na waheshimu pia.
Alright.
Yeah.
Okay. Kuna swali umelikwepa bro. Lakini okay, ngoja nikuulize tu direct. Hivi kuna wadada washai kukatia, labda washai slide kwenye inbox yako wakisema bwana Timatsi, mimi nakutaka, nataka uwe bwanangu ama nataka uwe mpenzi wangu?
Wengi sana, sitoficha bro, wengi sana, hata naweza kufungulia pale ukaona.
Takriban wangapi kila siku?
Unaona kama 30 hivi, unaona. Lakini niko kule kwa madhumuni gani? Siko TikTok kwa sababu ya kufuata watu, no. Niko, lakini ni wengi, kusema ule ukweli. Ni wengi sana.
Okay. Ni message gani ambayo pengine mwanadada ambaye humjui akikutumia hawezi jibu? Kuna message ambazo unaweza jibu, ni gani ambayo huwezi jibu?
Mimi ya kujibu haraka, akisema niko na kazi, namjibu haraka sana. Lakini akinambia naomba kuongea na wewe, lazima naweza kukaa kama siku mbili. Yeah.
Lakini si hata mwenye kazi sana sana huwa anaanza naomba kuongea na wewe kama uko free tafadhali.
Yeah, lakini mwenye kazi anasema anakuja direct kwa point, anakwambia mimi bro, unajua zile t-shirt ni how much nataka, unaona? Yeah, lakini naomba kuongea na mimi kama utajali sijui nini nini. Sasa mjua huyu yuko na nia tofauti. Yeah.
Alright, kwenye kupushi mziki wako bro, ushaiamini kitu kinaitwa kiki?
Mwenyezi Mungu akikuleta kwa kitu, hata kama hakuna cha kiki tena utafanikiwa. So mimi siwezi, okay, wale ambao wanafanya wanafanikiwa na wale ambao hawafanyi na wanafanikiwa, hakuna tofauti. But ukifanya ukifanikiwa, jua Mungu lazima ufanye hivi ili uende. Yeah, lakini yule ambaye anafanya tu na anafanya mziki lakini hafanyi kiki na anaenda, jua pia Mwenyezi Mungu alimleta kwa ile njia ile ile. Kwa hivyo mimi siamini kiki, na lakini pia kama unafanya na Mwenyezi Mungu anakuweka pale ambao uko, basi fresh, lakini mimi siamini kiki.
Alright. Muda pia ni kama haupo nasi actually, maana maswali ni mengi sana bro, tuna mengi ya kuzungumza, hatuwezi maliza, lakini tuko haraka haraka tu. Uniambie recording label yako ni gani sasa hivi na pengine strategies zake pale zikoje?
So mimi tuko za Family Moz Touch Records ambayo inapatikana Shanzu, unaona? Pale ndani tuna Moz Touch ndo producer. Hao mawe ambao unasikia yeye ndo anafanya. Ukimuona tu jamaa simple, lakini anafanya vitu vizuri. Yeah, anafanya vitu vizuri. So mi Mwenyezi Mungu mwanzo amweke huyo jamaa aendelee kufanya kazi nzuri, unaona, na aendelee na kuwa na moyo huo huo. Na wale ambao pia wanajisikia waje Moz Touch Records wanakaribishwa, kwa sababu ni lebo ambao haina lile wala hichi, yani inafanya kazi kwenda mbele.
Alright.
Yeah.
Unamwambiaje yule mtazamaji na pengine yuko pale lakini ana passion ya kuwa kama wewe siku moja, labda pengine awe mwanamuziki awe Pengine muigizaji au mchekeshaji, unamwambiaje?
Matsoko doebe manalola nikipost kama like bule niaona kukira na kwen. Kwa hivyo siwe kama yeye. Wewe ukiangalia kitu bwana, mawe yanakuja, mawe yanakuja sana.
Bro, umeniharakisha.
Unaona? Tulia, tulia, tulia.
Umeniharakisha, umeniharakisha kwa sababu nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na Matsoko Doebe Manala.
Sawa, waweza kuuliza. Waweza kuuliza pia.
Lakini umeniharakisha sana.
Sawa, uliza tayari. Hapo takata. Uliza.
Alright, okay, Matsokodo. Ile ngoma haiko full bro.
Iko full bro.
Iko full.
Ngoma nilifanya na Rigandandi. Iko full ile ngoma, na ni ngoma ambayo mimi mwenyewe niliamka saa 7 nikarekodi kwa sababu ya fani yangu, lakini ikatrendi tayari. Ilivyo trendi Rigandandi akanambia bro, nimeona hichi nataka tufanye kazi. Ya iko full. So audio ndo ilitoka, but video bado, lakini mwezi huu ambao unakuja watatu, huenda mkaiona.
Okay.
Yeah.
So audio iko YouTube.
Yeah.
Okay. Haya, bwana, mimi sina mengi sana. Anaitwa Timatsi, anasema Matsoko Domana Lola makikira kama like bure. Kama unataka kusubscribe, make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel ya Radio Kaya pale. Kumbuka kwamba this is how we do it. Na sasa hivi basi, kabla nimalize bro, ni kitu gani ambacho upendi mwanamke akufanyie?
Kunichiti. Kunichiti mimi yani zi yani. Yeah.
Ushawahi fair?
Kwa mwanaume kamili hilo linatokea. Mimi ni walikula sana, lakini tena hii najua nachokifanya.
Uko ngangari kinoma.
Yeah.
Pesa yako ya mwisho ama ile nyingi kabisa kuliwa fair ilikuwa kama pesa ngapi?
Kuna siku nilipigwa 300,000 hapo mzee baba, 300,000. Hata nilikuwa natoka, huyo dem alikuwa anatoka Katari hapo, anakuja paka Kenya, alafu arudi.
Ilikuwa fare kutoka wapi kwenda wapi?
So yeye alisema book nini kila kitu. Yeah, alafu ndo hivyo ikawa hivyo.
300,000 mzee.
Yeah.
Your actions after hapo ilikuwa gani?
Simple tu. Mbona mpaka na hii nacheka tena hii.
Okay, kati ya WhatsApp, TikTok na Facebook ambao utoe moja, unatoa gani?
Ikatia?
WhatsApp, Facebook na TikTok.
Sasa mimi yenye napenda tayari ni hiyo TikTok, hizo nyingine hata zikatolewa nizitolewe. Yeah.
Alright bro, mimi nikutakia kila laheri katika safari yako ya muziki.
Asante sana.
Kwa sababu actually we shall be doing this again and again. Hii sio mwisho.
Yeah, pia.
Labda pengine kama kuna mtazamaji ambaye angependa kumuuliza swali fulani Timatsi, unaweza tuliweka kwenye comment section. Alafu nitakuwa napatana naye na tutakuwa tunaweza kupiga story zaidi, lakini kwa sasa hivi acha tukanyagee hapo. Mtongo, waambie kitu kimoja.
Subscribe.
Hivyo tu. Yani just that.
Fresh.
Asante sana. Bwana, kama kawaida make sure that una subscribe kama alivyosema Timatsi, and this is Radio Kaya YouTube channel. Kwa sasa kwa heri. Harmsmunga the multi talented bwana. Ngeza Thupa.